Na tunatarajia kama mambo yote yatakwenda kwa mujibu wa tunavyoona hivi sasa, basi tunaweza tukawa tayari kuanza kazi ya kuchukua abiria ifikapo mwezi wa Aprili mwaka huu. Tarehe hiyo tunahakikisha kwamba inawezekana kutekelezeka kwa sababu zile shughuli kubwa zilizotakiwa katika matengenezo zimekamilika rasmi. Ni kwamba meli hii baada ya matengenezo haya yaliyofanyika hapa, meli hii ipelekwe Mombasa kwa ajili ya docking na kuanza kufanya kazi kule chini, lakini pia na upakaji wa rangi pamoja na usafishaji wa meli, tayari meli hii kuweza kufanya kazi. Sasa mimi niwashukuru sana wenzetu wa Koje, wamefanya kazi kubwa kwa kweli, lakini pia wataalamu wetu wameshirikiana nao bega kwa bega mpaka tukafikia hatua hii. Hatua kazi haikuwa ndogo. Kulikuwa na mambo mengi ambayo yanahitaji marekebisho, lakini pia kulihitajika parts nyingine kupelekwa South Africa, nazo kidogo hizo zilituchelewesha na kwenda kufanyiwa kazi. Cylinder heads zote zilipelekwa South Africa. Kwa hiyo kwa jumla tulipanga mwanzoni kwamba meli hii matengenezo yake yangekamilika mwezi wa Septemba mwaka uliopita, lakini kutokana na mambo hayo yaliyogundulika na kuhitaji matengenezo ya kina, tumefikia hatua hii. Lakini pia tulikuwa tumeahidi mwezi Januari, lakini pia kutokana na hayo matengenezo na vitu vilivyokuwa vikikutwa ndani imetuchukua muda. Lakini sasa nashukuru kusema kwamba kazi zote za matengenezo yale makubwa yamekamilika rasmi. Sasa kilichobaki kwa mujibu wa mkataba wetu, meli hii sasa kusail na inaweza kuondoka hapa ilipo sasa.